بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Amma ba'd. Amma baada ya kumhimidi Allah tabaraka wa taala, kumtakia ziada ya sala na salatu mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Tunaendelea na darsa yetu katika kitabu Aisar Shuruh ala Haiyati Abi Daud, na leo tuko katika beti yake ya 22 anaposema wala tunkirna jahalan, wala usije ukakanusha kwa ujinga, nakiran wa munkara. Nakira wa munkara hao ni malaikani hao, muwakkalani bilsuali fil qabri, malaika ambao wawili wamewakilishwa kuuliza maswali katika kabri, yani utamuuliza mtu maiti katika kabri lake. Kwa hiyo usije ukakanusha kwa ujinga ukasema hakuna kitu hicho. Wala haudhun wal mizan, vile vile usije kukanusha hodhi ukasema hakuna hodhi huko, wala mizan, na mizan usije kukanusha ukasema kwamba huko hakuna mizani ya kupimia chochote. Hii ni kinaya, maana kama wanaposema baadhi wanasema ni kinaya, si mizani, maana ni uadilifu wao wanasema, lakini hai mizani ni hakiki. Kama tunavyosema mizani hakiki ya lahu kifatani wal lisan, ina kifa mbili na lisani, mizani ya uhakika kabisa. Innaka, hakika yako wewe, tunsahu, unanasihiwa kuamini, unanasihiwa bil imani bihadhihi alghayabat alghaibayati, unanasihiwa kuamini hivi vitu ambavyo vilivyokuwa ghaibu havionekani, wa ghairiha, na mengine, mimma saha bihi naqlu, katika vitu ambavyo imesihi kunakuliwa kwake. Anasema katika sharhi anasema min aqidati ahli sunna, katika aqida ya ahli sunna al-imanu bil mughayabat, yani kuamini vitu ambavyo mughibati, vitu ambavyo havionekani vya ghaibu, maana yake havionekani, allati, ambavyo vitu ambavyo waradat fil kitabi wa sunna, imekuja habari yake katika Qur'ani na Sunna. So Qur'an na Sunna imeelezea kwamba kitu fulani kipo, kitu fulani kitatokezea hivi, basi hata kama hakionekani, basi sisi Ahlus Sunna tunaamini hivyo kwamba hicho kitu cha uhakika kipo. Kasuali almalakaini, kama kuulizwa na malaika wawili, Munkari wa Nakir, fil qabri, katika kaburi. Wal haudhi, na hodhi, kuamini kwamba kuna hodhi siku ya Kiyama, tutakwenda kunywa, umati wake Muhammad utakunywa katika hodhi hilo siku ya Kiyama hiyo, na watazuiwa watu wa bid'a hapo wasinywe, kama alivyosema mwenyewe Mtume sallallahu alaihi wasallam hayo. Wal mizan, na pia kuna mizani ambayo inakuwa kupimia amali za waja, kupimia waja wenyewe watapimwa, kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba kwa Abdullah bin Mas'udi miguu yake ilikuwa membamba, masahaba walikuwa wanacheka, alipanda juu na shuka yake, yani saki zake zikakashfika, zikafunuka, na shuka yake ikafunuka, wakaziona wakacheka, akamwambia mnacheka ile, akamwambia athqa innahuma la asqal fil mizan, ni nzito sana katika mizani min Uhud, kuliko mlima Uhud, ile miguu miwili ya Abdullah bin Mas'ud, kutokana na imani yake aliyokuwa nayo, tuna taa yake mtii Allah. Qala Allah Ta'ala, amesema Allah Ta'ala, yuthabbitu Allahu alladhina amanu bilqawli thabit, anawathibitisha Allah wale ambao walioamini kwa kauli thabit. Surati Ibrahim aya 27 al-aya. Fassaraha an-nabii sallallahu alayhi wasallam, aya hii ameifasiri Mtume sallallahu alayhi wasallam bisuali al-malakaini, kwa kuulizwa na malaika wawili, kama fi sahihain, kama ilivyo katika sahihi mbili ya Bukhari na Muslim, wa ghairihima, na katika vitabu vingine visivyokuwa hiyo sahihi mbili Bukhari na Muslim. Wajaat tasmiyatuhuma, na imekuja kutajwa kwao majina yao hao malaika wawili, fi hadithi Abi Huraira, katika hadithi ya Abu Huraira radhiallahu anhu, inda Tirmidhi, ambayo ipo kwa Tirmidhi katika rakamu 1071, ani nabii sallallahu alaihi wasallam, kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, qala, amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, idha qubira almayyit, anapotiwa kaburini maiti, atahu malakani, basi humjia malaika wawili, aswadani, ambao ni weusi, arzaqani, wenye macho ya bluu. Yuqalu, anaitwa li ahadihima, mmoja wawili hao, Munkarin, Wal akhar, na mwingine anaitwa An-Nakir. Fayaqulani, basi watasema malaika wawili hawa, ma kunta taqulu fi hadha ar-rajul. Alhadith, hadithi refu hiyo, kaikata hapo. Nini ulikuwa unasema kuhusu huyu mtu, yani Muhammad sallallahu alaihi wasallam, alladhi buitha fikum, ataulizwa hivyo, ambaye ameletwa kwenu nyinyi, na atakwenda hata sijui kama mtu kafir, mpaka ataambia huyu Muhammad, atatajiwa Muhammad, atasema tu hala, lakini muumini atajibu innahu Rasulullah. Akiulizwa kaifa arifta, umejua vipi kama ni Rasulullah? Asema qara'atu fi kitabillahi, nimesoma katika kitabu cha Allah, ni Qur'ani, nimesoma nikajua hivyo. Anasema kwa hiyo atakuja siku hiyo, siku ya Kiyama. Fa idha qubira almayyit, atapotea kaburini maiti, atahu malakani, watamjia malaika wawili, aswadani, weusi, arzaqani, wenye macho ya bluu. Yuqalu lahu li ahadihima, anaitwa mmoja wawili hao Munkarin, wal akhar, na mwingine anaitwa Nakir. Fayaqulani ma kunta taqulu fi hadha arrajul, nini ulikuwa unasema kuhusu huyu mtu huyu, yani Muhammad. Alhadith, hadithi refu ikaweka hayo maelezo tu. Anasema yusalu an rabbihi, atauliza kuhusu Mola wake, wa dinihi, na dini yake, wa nabiyihi, na nabii wake. Wayadkhulu fi hadhihi aljumla, na vinaingia katika jumla hii la yaliposema wala tunkirna jahalan nakiran wa mun, nakiran wa munkaran, usikanushe kwa ujinga, kumkanusha nakiri wa munkara. Vinaingia ndani yake vile vile adhabu alqabri, yani usikanushe adhabu alqabri wa naimihi, na neema zake kabri. Wa hadha mujma'u alayhi inda ahli sunna, na hii wamekubaliana juu ya jambo hili katika ahli sunna, wamekubaliana kwamba hivi vitu vyote ni sahihi na watu wanaviamini. Kuna adhabu alqabri na kuna neimu. Adhabu kwa watu waovu kaburi wanapata adhabu, na watu wema watapata neema wakiwa katika kaburi yao. Wasayati insha Allah, na itakuja maelezo yake insha Allah taala. Darsa yetu leo itaishia hapa biidhnillahi tabaraka taala. Tutakuja kuimalizia darsa hii, bado ingalipo hii inaendelea ya kuhusu la takun wala tunkirna jahlan nakira wa munkara. Hii bado inaendelea hii darsa insha Allah taala, lakini tutamalizia hapa. Tutakuja kuendelea katika sherhe bado inayoendelea kumalizia darsa hii insha Allah taala. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Wama tawfiqi illa billah. Alhamdulillahi rabbil alamin.